Gharama ya mradi ni milioni 180.3 ambayo imetolewa na Serengeti Breweries Limited na watekelezaji wa mradi ni shirika la AFRIcai. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, serikali ilishachimba kisima kirefu kwa takriban milioni 25 na kwa kisima kina uwezo wa kuzalisha lita 14,000 kwa saa. Lakini pampu iliyofungwa kwa sasa katika mradi huu ina uwezo wa kuzalisha maji lita 12,600 kwa saa na kuna mtandao wa bomba wa kilomita 6.3 katika mradi mzima. Lengo la mradi ilikuwa ni kutoa huduma ya maji kwa wananchi kutoka asilimia 29 iliyokuwa awali mpaka kufikia asilimia 75. Kwa hiyo kama alivyosema waliotangulia Mheshimiwa Diwani, imesaidia kupunguza watu kutembea umbali mrefu na hivyo kujishughulisha na shughuli zao za kiuchumi.
Kampuni ya Bia Serengeti mimi nawashukuru kwa kweli, wametusaidia kwa maana tumepata maji, tumepata karibu karibu. Zamani tulikuwa tunasumbuka. Tunashukuru sana. Kama sisi kikongwe, wazee tumekongoroka, si hapa ni karibu, hata kwenye mkono na beba.
Napenda kuwashukuru sana AFRIcai na kampuni la Bia Serengeti kutuona mradi huu wa maji mtaa wa Mlimani City, tukiungana na mama yetu Samia kwa kutuona wamama wa kitongoji cha Mlimani City, kutuona mradi wa maji. Wamama kwa kweli tunatoa shukurani. Sasa hivi hatuhangaiki wamama, maji tunapata karibu kupitia mama yetu Samia kutuona wakina mama tuwe na maji karibu.
Tulikuwa tukipata shida sana, mnafuata maji mbali kabisa kijiji kingine kitu Mwamagori. Kwa wakati wa kiangazi ni saa 10 unafuata maji. Saa nyingine wanafunzi unawaamsha wanafuata kwanza maji. Muda mwingine ni kuchelewa tu kufika shuleni, ni moja ya madhara makubwa tu. Pia mama kukuacha uko peke yako, labda kidogo unahangaika na mtoto asiende naye akapigwa baridi akapata imonia, nayo ilikuwa ni shida kwa kweli, ilikuwa ni tabu tatizo la maji kwa siku za nyuma kabla hatujapata maji haya.
Let us please remember that this project symbolizes more than just an access to water. It represents hope, health, and the promise of a better future. The journey does not end here. It is our ongoing commitment to preserve and enhance these efforts through continuous collaboration and support. Together, we can ensure that the benefits of this project are realized and sustained. Let us continue to work hand in hand, fostering a spirit of progress and resilience to build a brighter and prosperous future for all. Efforts such as these, undertaken by the government in collaboration with private organizations like Serengeti Breweries and non-governmental institutions like AfriCare, ensures water availability in areas lacking such services and have contributed to an increase in the availability of water services from an average of 77% in December 2022 to an average of 79.6% in December 2023. This situation has enabled a total of 34.9 million rural Tanzanians out of the 39.2 million to have access to clean and safe water.
Tunakupongeza wewe na wana Serengeti Breweries wote kwa kutuletea fedha kwa ajili ya mradi huu. Kwa kweli mimi nimefurahia mradi, taarifa niliyopewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenihakikishia kabla ya ujio wangu alikwenda kwenye tenki, ametembelea miundombinu. Kwa hiyo taarifa mlioitoa ni taarifa sahihi. Kwa hiyo hamjatuuzia mbuzi kwenye gunia. Hongereni sana.
Lakini ninawashukuru sana Serengeti Breweries kwa kukubali kutoa fedha shilingi milioni 180 ili kuiunga mkono serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na leo tumeambiwa maji yametapakaa kila kona. Sasa wito wangu kwa wananchi wa hapa kuilinda miundombinu kama ambavyo mkuu wa wilaya ameeleza, lakini pia endeleeni kuiunga mkono serikali ya Rais Samia ambaye naye aliwachimbia kisima chenye thamani ya shilingi milioni 20.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.